الحمد لله، الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. والحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصاه. والحمد لله الذي لا يزيد في ملكه شكر من شكر ولا يقصره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. نحمده حمد الشاكرين، حمد اللاجئين، حمدا يليق بذاته العلية. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويصبح كافرا، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. أحبتي في الله، الحمد لله الذي مد أعمارنا حتى اقتربنا لرمضان. Wapenzi ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezivuta umri zetu mpaka tumeikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa kheri nyingi ndani yake, zingine ambazo tunaziona kwa macho na nyingine hatuzioni, na kuna nyingine Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua nini amemwandalia huyu aliyofunga. Na leo ndugu zangu, imebakia takriban siku 14 kuingia Ramadhan. Mimi na wewe mpaka sasa hivi tumejiandaa kiasi gani na tumejikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kiasi gani? Ikiwa wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani miezi 6 kabla, wanajiandaa kwa kuzidisha zile ibada ambao walikuwa wakizifanya, kwa kusali swala tano kwa jamaa msikitini, kwa kufunga saumu za sunna, kwa kusoma sana Qur'an, kwa kuamka tahajjud, kwa kutoa sadaqa na kuleta adhkar na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwatendea wema wazazi wawili, na kuamrisha mema na kukataza maovu, Hata ile Ramadhani inapoingia, ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu yao. Wewe na mimi ndugu zangu, mpaka sasa hivi tuko wapi? Tumejiandaa kiasi gani katika musimu uliokuwa mkubwa katika mwaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuna matarajio makubwa kwamba anatupatia fursa hii? Na kuelezea maandalizi ya Ramadhani kwa khutba moja, ndugu zangu, haitoshi, lakini inshallah nitagusa hapa na pale ili kila mmoja wetu atakapotoka hapa apate kujua anafaa kujiandaa vipi katika kuweza kuikaribisha mwezi wa Ramadhani na kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Maandalizi ya kwanza ndugu zangu ni kila mmoja wetu atubie madhambi yake. Mwenyezi Mungu anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi nyote kwa pamoja, enyi waumini wa kweli. Hii aya inawahutubia na kuwazungumzia watu ambaye ni waumini wa kweli, wanaambiwa watubie madhambi yao. Wale Waislamu wa kawaida wanafaa kutubia vipi? Ndo kabisa maana yake nitakana watubie zaidi. Ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini nyie, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kisawasawa. Imam Ibn Kathir anasema, wa taubatan nasuha alla ta'ud ila dhanb, na toba ya kisawasawa ni mtu kutia azma kuanzia sasa kwamba mimi sitorudia tena madhambi. Unajua katika masharti ya toba ni nne ndugu zangu. Sharti ya kwanza, uyajutie yale madhambi ambayo uliyafanya. Annadamu tauba, mtu kujuta peke yake, hiyo ni tauba mbele ya Mungu. Ukamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kweli nilifanya mambo za kijinga, nilikosea Mungu wangu, sikutumia akili, na kuomba unisamehe ya Allah. Na unapoomba msamaha kwa majuto, uyataje angalau hata katika moyo wako ni nini ambao unatubia hapa, ili upate kujirudia ndani ya moyo wako, ujue kwamba hicho kitendo ulichofanya mimi sitokirudia tena. Kisha ujivue, uache ile madhambi ambayo unayafanya. Si wewe leo unataka kufua kanzu nyeupe ndani ya matope, itasafika vipi? Kisha utie azma kwamba mimi sitorudia tena, maisha yangu yote nimewacha, kuanzia sasa sitoirudia tena. Na sharti ya nne, ikiwa kuna haki za watu umewadhulumu au umewafanyia mabaya, ikiwa kurudisha haki zao na wewe kuwaomba msamaha haitoleta madhara, basi nenda ukamuombe msamaha ulomkosea kabla ya siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wala kuhongana. Ni matendo yako ndo ambayo itachukuliwa, watapewa watu yale matendo mema na maovu yao utatupiwa wewe, kisha utatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Na ni kwa nini toba inakuja mwanzo ndugu zangu katika maandalizi ya Ramadhan? Ni kwa sababu maasi ndio ambayo inatuweka mbali na Mola wetu ndugu zangu. Maasi ndio inamfanya mtu anashindwa kuamka katika salati alfajri. Maasi ndio ambayo inamfanya mtu anashindwa kusoma Qur'an, anashindwa kufunga saumu za sunna, anaona nikifunga hapa itaniharibia starehe zangu mimi. Maasi ndugu zangu, maasi ndio ambayo inamtia mtu hofu. Maasi ndio ambayo inamzeesha mtu kabla wakati wake. Unamuona kijana wa miaka 25, 30, uso imeshachapa tayari, utafikiri mzee wa miaka 80. Na lao huyu kijana anaoa, mke wake anapata ujauzito, anapojifungua mtoto anatoa mtoto na sura za kizeezee. Hujawahi kuwaona watu wanawake wanazaa mtoto na tayari sura yake ni mzee? Maasi ndio ambaye anafanya mambo haya. Maasi ndio ambaye inampatia adui yako nafasi juu yako, na wewe unaendelea wala huoni. Walipita watu wengi katika mambo ambayo unayafanya wewe sasa hivi ndugu yangu. Kuna watu walipitia hiyo njia, mwisho wao ilikuwaje? Wewe unaendelea tu wala huoni kwamba hichi kitu kinakuharibia uhusiano wako na Mungu wako, kinahatarisha janna yako, na wewe unaenda tu wala utumii hata akili ya kuzaliwa.
Ndugu zangu, katika maandalizi ya Ramadhan ambaye kila mmoja wetu anafaa kujiandaa nayo kuanzia leo na kuanzia sasa, ni tumuombe Mwenyezi Mungu sana atufikishe mwezi wa Ramadhani kwa salama, kama walivyofanya wema waliotangulia wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna li Ramadhan, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe Ramadhani. Wamepatikana baadhi ya watu katika watu wema wakimwambia Mwenyezi Mungu kabla ya Ramadhan, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sallimna li Ramadhan wa sallim Ramadhana lana wa tasallamahu minna mutaqabbala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama, na uifikishe Ramadhani kwetu sisi katika hali ya salama, na utuwezeshe kuyafanya matendo mema ndani yake, na utukubalie katika hali ya salama. Na sisi sote tulokaa hapa tunayo matarajio makubwa kwamba inshallah Ramadhani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu atatupatia nafasi nyingine. Semeni amin ndugu zangu. Kila mmoja wetu ana matarajio hayo. Lakini wema waliotangulia wanatugawa sisi ambaye tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwezi wa Ramadhan katika mwaka huu, mwaka 1446 Hijria. Wametugawa makundi manne. Sikiza kwa makini sana ndugu zangu. Sisi ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani ya mwaka huu, wema waliotangulia wametugawa makundi manne. Kundi la kwanza, kuna watu miongoni mwetu hapa na dunia kwa ujumla wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, lakini hii Ramadhani hawatoifika. Hii nafasi hawatopewa tena. Kuna watu walishafariki miezi 6 kabla, wengine miezi 5, wengine miezi 3. Kuna watu wataondoka hapa duniani bado siku 10 kufika Ramadhani. Wengine wataondoka bado siku 3, wengine bado siku 2. Kuna watu miongoni mwetu hapa hakuna anayejua ni nani, wataondoka duniani bado siku moja kuingia Ramadhani. Na kuna watu miongoni mwetu hapa wataondoka duniani, maana yake watafariki itakapotangazwa mwezi wa Ramadhani. Kama vile ulivyoona mwaka zilizopita ndugu zangu, na mwaka uliopita kuna wengi hawakuifika Ramadhani. Na hii ndio hivyo hivyo ndugu zangu, kuna watu miongoni mwetu tayari mambo yao imeshapangwa na wao wenyewe hawana habari. Kundi la pili ni watu miongoni mwetu wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na wataifika Ramadhani na wataifunga Ramadhani, lakini hawatomaliza. Kuna watu katikati yetu hapo watafunga Ramadhani siku moja tu na wataondoka duniani. Kuna wengine watafunga siku 2, wengine watafunga wiki, wiki 2, siku 20. Almuradi hii Ramadhani hawatoimaliza. Kama vile ulivyoona katika mwaka uliopita na miaka zilizopita, tuliwazika wengi ndani ya Ramadhani. Na ndo hivyo hivyo kuna watu miongoni mwetu hapa sanda yao imeshashonwa tayari na kaburi yao imeshachimbwa, na wao wenyewe hawana habari kwamba Ramadhani hii ndio siku yao ya kuondoka duniani. Kundi la tatu ni wale miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na wataifika Ramadhani na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya 6, lakini Ramadhani ya mwaka ujao hawatokuwepo hapa tena. Hii kwa wengine wetu itakuwa ni nafasi yao ya mwisho. Kama vile tulivyoona katika miaka zilizopita, kuna watu ambao tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana na mwaka huu hawapo, na wengine hawatokuwepo, na ndio hivyo hivyo kuna watu miongoni mwetu watakuwepo mpaka mwisho, lakini mwaka ujao hawatokuwepo hapa tena. Lakini kundi la nne ni watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na wataifika Ramadhani Na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya sita, na Ramadhani ya mwaka ujao bado watakuwepo tena. Sasa katika makundi manne haya hakuna anayejua miongoni mwetu nani amepangiwa nini katika orodha ya kundi gani katika makundi manne haya. Katika watu ambaye hawatoipata hii Ramadhan, ama ni wale ambao watakaoipata Ramadhani hii na hawatoimaliza, ama ni wale ambao watakaimaliza lakini hawatoipata mwaka ujao, hawatokuwepo mwaka ujao, ama ni wale ambaye bado mwaka ujao watakuwepo tena. Hakuna anayejua hiyo. Na lao kila mmoja wetu anaulizwa hapa, ndugu zangu, katika makundi manne haya ungependa kuwa katika kundi gani wewe? Bila shaka kila mmoja wetu atajibu, atasema ningependa kuwa katika kundi la nne. Maana yake mwaka ujao pia niwepo, lakini hakuna anayejua hiyo. Ndio unaona ndugu zangu, unapoipata nafasi kama hii tena, itumie kana kwamba ni nafasi yako ya mwisho, haitorudi tena katika maisha yangu. Unajua sisi wengi wetu hapa ndugu zangu tumefunga Ramadhani nyingi sana. Wengine wetu hapa tumefunga Ramadhani 50, wengine Ramadhani 60, wengine Ramadhani 70, wengine Ramadhani 40, mpaka mwezi wa Ramadhani imekuwa ni mwezi wa kawaida tu. Tunaona ni mambo ya kawaida haya, yanakuja yanaondoka, yanakuja yanaondoka. Mimi na wewe tuko pale pale tu. Kumbe hatujui tumepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Usijione wewe ni kijana mdogo sana, bado una nguvu, wewe huna maradhi yoyote, hujafika uzeeni, ukachukulia kwamba hichi ndio kipimo cha kumpima naye mtu kuendelea kuishi katika dunia hii. Mtu kuwa kijana barobaro na mzima wa afya si ishara kwamba ataendelea kuishi. Na mtu kuwa mgonjwa mahututi, yeye mwenyewe ni mzee mkongwe, si ishara kwamba atakufa. Wa kam min sahihin mata min ghaflatin, wangapi wangapi walikuwa ni watu wazima na afya zao wakaondoka duniani ghafla. Wa kam min maridhin asha hina dahrin, na ni wangapi wangapi walikuwa ni watu wagonjwa mahututi wakaishi miaka na vikaka. Ndio unaona ndugu zangu, Saidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana ameyataja kuhusiana na masala haya. Saidina Ali anasema, ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal, الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل، يا غافلا أين العمل، المال غرك والأمل، أجدادنا كل الرحل، هل لا تذكرت الأجل، هل لا تذكرت الأجل. يا غافلا أين الهمم، يا غافلا أين الهمم، اعكف لربك لا تنم، أين الخلائق والأمم، لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. Saidina Ali anasema, ewe yule ambaye dunia yako hii unaikimbiza kupita kiasi, unaishughulikia hii dunia kupita kiasi, mali yako imekughuri na ukaona kwamba wewe utaishi milele katika dunia hii, pata kujua mauti inakuja ghafla na kaburi Ni sanduku ya matendo yetu.